Hivi sasa mwaelewa kwamba kuna force inayokuja na nguvu na chama ambacho ni wale wanaojiita lesbians, gays, wana chama chao nafikiri LDG something, LBG, LBG T, LBGT, na wametoa mpaka rangi zao kama rangi ya rembo, kwamba mpaka kwenye mipira wanawalazimisha wachezaji mipira wavae zile rangi kuonesha kwamba wana support uchafu wao. Na hatari ambayo iko ndani ya majumba yetu sasa, hata mambo ya nje, mambo ya kwenye mipira na mambo ya maklabu, ndani ya majumba yetu kuna kipindi cha watoto chapendwa mno kwenye majumba yetu, chaitwa Peppa Pig. Peppa Pig, lisikizo uzuri hilo jina. Ukiona watoto wafungua TV kwenda kwenye YouTube wakaingia kwenye Peppa Pig, ujue hivi sasa tena wenyewe wajisifu kwamba tumeshangia mpaka kwenye majumba na kwenye watoto. Hicho kipindi cha Peppa Pig hivi sasa wameweka mamama wawili, na hawa mamama ni ma lesbian, wanawake wenye kusagana. Hatari ni kwamba tuletewa ndani ya majumba sasa. Hii ndio hatari zaidi kabisa. Wewe ukaa nyumbani, waona watoto wako, wajukuu zako waangalia, kumbe maskini wafundishwa masala ya lesbian, masala ya ugee ndani ya nyumba yako, kwa gharama zako, chini ya macho yako. Wewe waona ni cartoon tu, si masala ya cartoon peke yake, ni cartoon hivi sasa rasmi. Nenda wewe kwenye Google, andika tu Peppa Pig, utaona tena wajisifu kwamba sasa tumeshangia kila pahala. Hata ukiangalia hii masala ya Peppa Pig ambapo kuna lesbian, gays na wengineo, sisi Waislamu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aliambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani kwamba walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Na hii aya, watafsiri wa hii aya na Qur'ani wameweka wazi ya kwamba mpaka sisi tu ummati Muhammad tuambiwa ya kwamba walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Na namuuliza rafiki yangu ambaye ni Mkristo, nikamuuliza masala haya kwenye Biblia ni vipi? Na nikashangaa aliponijibu ya kwamba kwenye Biblia kuna chapter fulani Yuda sijui 1.9 1.7 yaeleza wazi ya kwamba mwanamume kitendo na mwanamume kama kumfanya mke amelaniwa. Iko Biblia yasema hivyo, na sisi Waislamu alhamdulillah tunajikumbusha ya kwamba wale kaumu Lut walivyokuwa wakifanya uchafu huo na Mwenyezi Mungu akawafaraghisha wote, basi Waislamu hawana masala ya shaka kwamba haya mambo hayaruhusiwi kwenye Uislamu. Na sasa tunaiambia serikali yetu mpya itakayoingia, kwa sababu huu ni mfumo tunawekewa kwa mpangilio wa nchi ambazo hutoa misaada, kwa sababu nchi zetu za Kiafrika huwa zataka misaada, basi hukuwekea mtego. Je, nyinyi bwana utawala mpya, nini sera yenu juu ya masala ya uliwati na nini? Tuwaambia serikali yetu mpya ya kwamba nchi yetu alhamdulillah, ikiwa si Muislamu wewe ni Mkristo, ikiwa si Mkristo ni baniani, hakuna vitabu vote chetu hakina shaka na hivyo vingine vapinga. Basi ni nasaha toto mapema kwa serikali yetu mpya kwamba wasije wakaingia kwenye mtego wa kupa msaada, kumbe kuna masala ya hiyo L ni Peter LDG, LBGT, majina marefu marefu, nyi wengi tutakuwa mwajua maana zake, lakini hatari ni kwamba ni hiyo Peppa Pig ndio tukaona tueleze leo ili majumbani tuhakikishe kwamba watoto wetu wasiingie kwenye hicho kipindi cha Peppa Pig.
LGBT.
Hivi sasa wamekewa mamama wawili, two mothers, na wote wawili ni wanawake ambao ni lesbian. Basi inshallah nafasi kama hizi tukitukua kwa sani zetu, tuendegeni majumbani tuangalie njia gani ya kuwazuia na kuwapa nasaha watoto wetu.
Ibrahim Kanji atualika harusi isha leo hapa.
Na mwisho naambiwa inshallah hapa msikitini kutakuwa na nikah badalishai ya kijana wetu maarufu Ibrahim Kanji hapa msikitini leo Ijumaa. Basi nyote mwaalikwa inshallah. Tusisahau na tutatia dua ya ratibu wetu ambaye ndugu yake hali yake si nzuri kwenye masala ya shifa, lakini tusisahau wale vijana kwa sani zetu Jumapili msikiti Mbaruku saa 5 waje kwenye masala ya kupaa nasaha kuendeleza masomo yao inshallah. Jazakumullahu khair. Mustafa al-Fatiha.
آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.